Mwombezi, kila kitu kikipita unaona kikipitia kule mpaka wanarudi wanauliza, si tuliongea kwake, kwani yaanguki? Maana wewe mwenyewe umesimama imara. Hapo unasoma Zaburi 119 na Zaburi 105. Kuwa na ratiba ya maombi. Si unaomba tu wakati unaamka asubuhi na wakati unaenda kulala jioni. Na sio lazima upige kelele ndio ujue umeomba. Hata wakati umekaa kwa kiti mahali unaona uko peke yako, ita tu uwepo wa Mungu pale. Maneno mbili tatu yanazidi kukupa nguvu katika safari yako ya uongozi. Fungua, utasoma kitabu cha Marko 1:35. Ujifunze kusikiliza. Wewe kama kiongozi, saa zingine nafaa usikilize ibada unalolilinda. Ukiwasikia utajua uzito uko wapi, wepesi uko wapi. Tumikia Mungu kwa upendo. Mama kiongozi ni mtumishi aliyeitwa na Mungu kukuwa mlezi wa familia, mwalimu, mtumishi wa kanisa, mwanga wa taifa na mfano wa maisha mema kila mahali. Uongozi wake haupimi kwa cheo, bali kwa tabia njema. Huduma nzuri, upendo, maombi ni nuru katika kanisa, familia, jamii na taifa, akimtegemea Mungu katika kila hatua ya huduma. Kupitia maisha yake, watu wengi humjua Kristo, kanisa huimarika na jamii hujengwa katika maadili mema. Kupitia uongozi wako mwema, utapata kanisa limeinuka. Kupitia uongozi wako mwema, utapata umebadilisha mioyo mingi. Kupitia uongozi wako mwema, utapata kusanyiko lako ama mahali unahudumu, kanisa linakuja mapema lisikize mama wetu leo ako na nini ya kutuambia. Uongozi wako mwema ndio utaashiria kanisa lako mahali unashiriki. Uongozi wako mwema ndio utaonyesha tabia yako mahali unapoishi. Na jamii ikukubali wewe kama mama kiongozi mwema, lazima mwenyewe ujitambue, mimi ni nani, nafaa kufanya nini, mienendo yangu ikoaje, nimejikubali mimi ni kiongozi, mimi ni kioo cha jamii. Simbarikiwe katika Bwana.
Asifiwe Yesu. Hiyo makofi imetosha. Haya, wachilia makofi. Wacha tufanye ile ya kanda, si ndio? Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano. Pamela ikoje? Haya, kuja Pamela. Sasa wewe nakuachilia, nataka nikuachilie hii. Bwana asifiwe. Amen. Tunataka kufanya kipindi kingine fupi, na ni Pamela atafanya hiyo kipindi fupi. Nataka nimwambie ni kipindi gani, na wewe uamuke tu mara moja mara moja. Tunamaliza tu hiyo kipindi, tunaenda kwa kwaya, alafu tunaenda kukula. Bwana asifiwe. Njaa tulielewana. Elewana na njaa, ongelesha njaa. Mambo ni mazuri, hata maji imeingia. Kwa hivyo kuna kitu kwa store. Si ati hakuna kitu kwa store. Bwana asifiwe. Aya, wacha niachilie Pamela alete hiyo ujumbe. Niko tu hapa kando yake. Neema ikuongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama wetu daktari, ambaye ni patron wetu, makuhani, chair, kanisa lote kwa jumla. Mulembe bosi. Mulembe cha kongamano. Mulembe cha mama daktari. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu maana neema inatubeba. Bwana asifiwe. Si mmeiona tu yenyewe inatubeba. Tumepata mtoto wetu amekuja ametufunza maadili ya mama. Tumeona wageni, mama.